Yangu yani ile ambayo napewa na Follow Bugatti asubuhi tu kutumia hela ya maziwa ya nini baada ya mazoezi. Sidhani kama naiweza. Acheni atumie jina langu ili tena muone na mjue kama nani Ashanti yupo. So Chibaba sio mtu wa ajabu. Yeah. Na sio mtu mzito na hana jina lolote. Aliwahi kuwa na jina zamani, lakini hana maajabu yote. Labda angefanya na Mario ningeshtuka. Chino, Rayvanny, Zuchu, Mondi na kadhalika wakina Harmonize. Hakuna maajabu yoyote. Msanii ambaye ameenda kuimba na Chibaba ni wa kawaida. Chibaba mwenyewe ni wa kawaida. Kwa hiyo sio ni maajabu.
Kwa sina time nao na siwezi ongea nao, siwezi ongea chochote kuhusu hilo swala. Kwa nadhani ni uwezo wa kumiliki bodyguard hawana. Kwa sababu walifanya challenge kwa wale wa bodyguard na bodyguard wa challenge. Hata mimi naweza penda nikachukua nikafanya nao challenge.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Karibu sana kwenye kipindi janja ambacho kinapatikana hapa hapa Sadi TV, kinaitwa DX. DX bana ni kipindi ambacho kinahusisha changamoto na maisha ya wapendanao, changamoto ambayo ilisababisha hadi wakaachana watu ambao waliwahi kupendana. Lakini siku ya leo DX itahusisha storia fulani fupi ambayo itakwenda kuongelewa kuhusiana na Ashanti Mabrandi pamoja na Follow Bugatti pamoja na Mr. Giant ambaye ni bodyguard mkuu wa Follow. Bodyguard mkuu wa bana mwenye mwili mkubwa hapa nyumbani. Na yeye hapa nyumbani kuna wapiga gym wengi, lakini jamaa nakwambia kwamba mwili wake unawapiga chini mabodyguard wote na wapiga gym wote hapa nyumbani kwetu. Sio mwingine kwenye mic wananitaga the Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moyo. Waoni wa Korea wananitaga John Oni, wanangu wa China wananitaga Sunshine kutoka Zen Family. Nyuma kamera yupo Clever Photograph akishirikiana na Mruma Kaskazini ambaye ni Director M. Kama ndio itakuwa raundi ya kwanza bana, unatufuatilia kupitia flat yako, subscribe, simu ya mkononi, laptop, utakuwa umetisha sana. Nisikuchoshe sana bana, naingiaga kama na hivi. Inakuwaje mzee baba?
Shwari.
Uko poa? Giant.
Kama kawa.
Mwanangu, mbona unazidi kwenda juu kila leo?
Sasa unajua mimi ndo mkubwa wa bodyguard yote kambini, kwa natakiwa nizidi kubadilika kila siku.
Oya cameraman, naomba nifiche kidogo maana naona huyu jamaa ananipiga down sana.
Aonekane, aonekane.
Ah, so poa, so poa.
Ah, ora sasa amepiga.
Oya Giant nzima wa afya lakini mwanangu.
Namshukuru Mungu kwamba anaenda.
Okay, Idi iliendaje kwako? Ilienda vizuri au?
Ilienda vizuri, tulimaliza vizuri bila changamoto yoyote na sasa hivi tumerudi kambini kuja kufanya kazi.
Vizuri sana. Yes. Ulipokuwa huko Mwanza bana, kuna mtani wako wa jadi sana. Sijui kama ni mtani wako wa jadi au sijui mmewahi kupendana. Nisema kama dia ex wa bosi au dia ex wako, inakuwa kama na hivyo. Amekuwa ni mtu mwenye kupenda kukujaji sana. Sijui ungetaka mimi ningetamani uniweke kwanza wazi. Ashanti kwako ni kama nani?
Ashanti. Kama mshikaji tu nadhani, kama mshikaji. Ya, lakini nasikia anaongelea sana huko mtandaoni, online, kwenye ma TV mbalimbali.
Yes.
Anaongelea sana lakini namsikia sikia tu, lakini ya kwake yanakuja bado nayapika pika. Ya.
Yes, labda tuseme Ashanti ni dia ex wa Follow Bugatti.
Nadhani inawezekana ikawa hivyo. Ni DX, basi ni DX wa bosi ndio maana anaongelea sana. Maana mimi ni mtu wa karibu ambaye nipo na bosi. So nikiongea neno lolote kuhusiana naye lazima nijibu vibaya. Kwa hiyo Ashanti ni DX wa Follow Bugatti.
Yeah. Na pia vile vile kuna exclusive fulani ambayo niliona kwenye media yetu nyingine hapa, Ashanti alikuongelea na kusema kwamba wewe ni bodyguard wake yeye. Labda hiyo issue inakaaje hapo?
Ah, kwanza sidhani hata kama yeye hela tu kwenye lisha asubuhi anaweza kutumia hela yangu. Yaani hela ambayo napewa na Follow Bugatti asubuhi tu kutumia hela ya maziwa ya nini baada ya mazoezi. Sidhani kama anaiweza. So aache kamdomo katamponza. Yeah. Hawezi, yani hawezi kunimiliki mimi hata siku moja, hawezi.
Yes. Labda unahisi sababu kubwa ya nani ya Ashanti kukuzungumzia wewe kwenye exclusive zake, anakuwa analenga kitu gani sana? Au ndo ile anatamani kurudia sehemu lakini upenyo haupo tena?
Anatafuta jina kupitia mimi. So unajua ukiwa na Follow Bugatti lazima uwe na jina. So yeah, kwa hiyo akiongelea mimi anataka trending. Ijapokuwa ana jina lake lakini ukuta jina lake limepoa. Sasa ili sasa liamke tena. Kwa hiyo lazima atumie mimi jina langu ili aende juu.
Yes.
So acheni atumie jina langu ili tena muone na mjue kama nani Ashanti yupo. So tumwache.
Vizuri sana. Ayopu, muda huu kwenye siku mbili tatu hapa ndo bado umetoka Mwanza, na huko Mwanza ndo yupo jirani ambaye ni Mr. Mbuzi la Kibembe, anafanya ngoma yake na Mr. H Baba. Yes. Labda kwa mpinzani kwenda kufanya kazi kubwa kama na hiyo, je, huku kwa Follow Bugatti tutegemee kupata kitu gani? Wewe kama mtu wa karibu sana na Follow.
Ya, nimeona ipo location na Chibaba lakini Chibaba sio mtu wa ajabu. Yeah. Na sio mtu mzito na hana jina lolote.
Aliwahi kuwa na jina zamani, lakini hana maajabu yote. Labda angefanya na Mario ningeshtuka. Chino, Rayvanny, Zuchu, Mondi na kadhalika wakina Harmonize. Lakini H Baba ni msanii kama wasanii wengine wa kawaida tu. So hiyo ngoma initishi.
Lakini unaambiwa ng'ombe azeeki maini.
Sawa, lakini aliwahi kuwa zamani lakini sio kwa sasa. So hiyo ngoma itakuwa kawaida kama ngoma zingine, na usishangae viwa zikawa ndogo na like. So yani vitu vyote vikawa vidogo kuliko vyote.
Unaamini maana sasa hivi habari ya H Baba na Nyagomani ndio imekuwa habari ya mjini. Wabongo wamekubali, wa Kenya, DRC, Marekani ndio habari ambayo inazungumziwa kwa sasa. Sidhani kama hiyo ngoma itakuwa down sana.
Sema Wabembe wa Kambindo wamekubali. So wa Kenya na wa DRC na tuwajui si hao, na tujaona comment yoyote ambayo imetokea nje. Yani tujaona comment yoyote ambayo imetokea nje ya nchi. Tofauti na hapa kambini. Na comment nyingi zinatokea hapa kambini kutokana na ndo kuna dunia yake hapa kidogo. Yaani kuna baadhi ya dunia yake hapa kambini. So comment nyingi zinatokea hapa kambini kwa mashabiki zake, lakini sio nje. Na nikuhakikishie tu kwamba hiyo ngoma usishangaze kwa miezi miwili ikawa na watu ambao wametazama hata 100 au 200, watu tu 200. Ya, kwa sababu hakuna maajabu yoyote. Msanii ambaye ameenda kuimba na H Baba ni wa kawaida, H Baba mwenyewe ni wa kawaida, kwa hiyo sioni maajabu. Sasa subiri uone mangoma ambayo yanakuja. Bro, sisi tunatumia akili.
Vizuri sana. Pia kuna skendo za wewe kusajiliwa Kirui kwenda kufanya kazi ya bodyguard pale kwa Mr. Nyagomani. Je, unahisi itatimia au vipi? Maana mashabiki wanakuhitaji sana.
Nilisikia wanaongea eti wanataka wanisajili, lakini sidhani kama wanaweza kutumia, yani sidhani kama wanaweza kulipa hela mara mbili ambayo bosi ananipa. Yule pale nimemuona yule pale. Unamuona? Yule pale bosi.
Oya, follow.
Wa bosi. Yeah, mzumu kidogo.
Follow njoo kidogo follow.
Wa mzumu.
Follow njoo kidogo. Follow. Follow mimi nakuunganishia huko huko. Follow njoo kidogo follow.
Bosi njoo, Njoo bosi. Dakika moja, dakika moja.
Follow.
Njoo bosi akuone.
Follow tunakuomba kidogo. Follow tunakuomba kidogo.
Bosi njoo.
Oya, huyu hapa ndo Follow Bugatti.
Anakuja, subiri muone. Ya, huyo ni bosi wangu anakuja.
Huyu boss wake na Giant.
Bugatti.
Ye Follow Bugatti. Unaambiwa kwamba
Hakuna habari za kanilipa hela tofauti na ya.
anataka kunyang'anywa bodyguard na watu wa Kirui. Unaona?
Hebu mwambie kwa sababu sio sababu usikia atakavyokujibu.
Oya follow. Follow. Inakuwaje kwa sasa baba?
Ah, ushafanya interview za hivyo.
Uko poa lakini.
Ushafanya interview za hivyo mwanangu.
Uko poa mwanangu.
Ah, bosi kuna kaubisha hapa eti muulize swali moja.
Yes.
Ah, naondoke bosi wangu. Yupo busy.
Oya, sawa. Ni swali tu moja, tusimchoshe Follow, yuko busy na kazi. Yuko kikazi zaidi huyu jamaa, unaona? Follow iko hivi.
Mwambie yupo busy.
Mashabiki wanali wa Kirui Bisoshi wameomba ku jamaa sajiliwe kwenda Kirui pale akafanya kazi ya bodyguard. Cause sisi kama watu ambao tunawakubali muziki hapa nyumbani na watu ambao tunakubali pia Follow Bugatti, tuna hofu Follow atabaki peke yake bila Giant. Labda tungetaka tuweke wazi kwa kitu kimoja.
Hivi kwa mwili ambao uko nao wanaweza kugharamia mwili.
Yes ma.
Unajua unaweza kupewa mtu na ukashindwa kumdumu, kumumudu kufuatana na jinsi gani anavyohudumia.
Okay. Yeah.
Kwa sina time nao na siwezi ongea nao, siwezi ongea chochote kuhusu hilo swala. Kwa nadhani ni uwezo wa kumiliki bodyguard hawana. Kwa sababu walifanya challenge kwa wale wa bodyguard na bodyguard wa challenge. Hata mimi naweza penda nikawachukua nikafanya nao challenge.
Challenge.
Kwa wale na bodyguard wa challenge, kuweza sasa kumiliki bodyguard wao wako binafsi ni vigumu.
Vizuri sana.
Bro, nani bodyguard maziwa, yani mtu ambaye anapiga gym maziwa ni chakula chake sana.
Mapema.
Kwa kuweza dumu za kila morning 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 ni vigumu sana.
Kwa tukisema budget ya asubuhi jamaa waga anatumia kama shilingi.
Ah, hata waambieni tu. Kwa mimi waga sitangazaji masuala kama hayo.
Lakini nisikuchoshe sana, naomba tu dakika moja. Kuna swali moja hapa nataka nimalizie. Jamaa mpinzani ambaye ni Mbuzi la Kibembe yuko Mwanza kwa sasa anaandaa ngoma kali na H Baba yupo location. Labda Follow Bugatti umejipangaje? Tutegemee kitu gani kikubwa kutoka kwako?
Yeye sio wa kwanza kufanya kazi na H Baba. Si wengi wasanii wapo wameshafanya, wapo wapi bro? Kwa mimi siwezi nika nani sana mafanikio mema tu afanye, ila kufika sasa nilichokifanya mimi ndio vigumu. Mimi nilifanya na mabantu tofauti sana na H Baba.
Unaona amemaliza hivyo sasa sikia.
Bugatti. Oya, Follow ni mtu fulani ambaye anaga maneno mengi sawa.
Mabantu hadi sasa hivi wanafanya kazi na wapo viral.
Yeah.
Sasa H Baba ambaye alifanya kazi tokea miaka ile afu kuja kutuongelea kwa H Baba. Na sasa bosi kawaambia akawapa majibu.
Poa, bosi ametuambia kuna jibu ambalo tutategemea kupata kutoka kwako. Mimi nimemuuliza hivi Giant kwa budget ya maziwa asubuhi waga anatumia kama shilingi ngapi? Akaniambia mimi kitu kama budget ya maziwa siwezi kukiongelea maana waga anampatia Giant. Kwa Giant awaambie, tungetaka tuambie bro, asubuhi waga anatumia kama shilingi ngapi hivi?
Ya, yani sio kama shingapi, yani mimi asubuhi tu ni lazima kama hivyo mlivyokuja sasa mmenikuta nakula pale. So mimi kila asubuhi natumia kama dumu mbili za maziwa.
Dumbili.
Za maziwa.
Mwanangu mbona unahamisha zaidi ya Alexander?
Ya, yani ni lazima dumu mbili za maziwa, mikate kama ya shilingi 7,000 au 5,000. Ya, so hiyo ni asubuhi.
Okay. Kwa unahisi kwa budget ndogo kama hii kweli Kirui watashindwa?
Ah, na sio hayo tu.
Yaani kwa gharama tu ya asubuhi ambayo mimi naipata ni sawa sana gharama ambayo wanakunywaga, yani gharama ambayo mimi nakunywa asubuhi mimi mwenyewe binafsi ni gharama ambayo wanakunywa kundi nzima.
Ya kundi zima ya okay.
Sasa niambie ya Kiriwi ambao wanajiita sijui Bembe, sijui Bembe, sijui to the world.
Yeah.
Hao wote ambao nakwambia, yani anza kuhesabu sijui Dogo Janja, sijui dogo huyo, dogo Zuu, sijui mhesabu baba yao huyo, sijui Bobo na mashabiki zao na chawa wao ambao mnamuita sijui Mbosso.
Danesto.
Wote nadhani umesikia mwenyewe bosi kakwambia.
Okay.
So kunimiliki mtu kama mimi ni vigumu sana. Achana na hawa mabodyguard wa challenge, ukimtaka leo unampata, ukimtaka kesho unampata, hapana. Kunipata mimi mtu kama mimi Ashanti, bodyguard wa follow, nadhani mnajuaga wote.
Ni vigumu.
Ni vigumu sana.
Aya, waambie kitu kimoja mashabiki wa Sadi TV basi.
Nawapenda sana na tunawapenda, mzidi kusubscribe na kulike na comment ya channel ya Sadi TV ya upande wa Bana Ponga Family na upande wa mashabiki wa Giant.
Sadi TV.
Mzidi kutusupport, mangoma ni makali yanakuja chini kutishika nao ambao wanashuti na wazee Mwanza. Hamna kitu hapo. Sasa ndio hivyo, mimi nimeishia hapo kwa leo.
Vizuri sana mtoto, ulikuwa nami wananitaga The Captain Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Wani wa Korea kama nilivyokuambia wananitaga John Uni, wanangu wa China wanasemaga nami kuniita Zenshen. Nyuma kamera yuko Clever mkali wa photo, pia yuko na Mrumi wa Kaskazini ambaye tunamuita Mr. Seoul Media au mwite Shakfu, jina maarufu kama Mchina, maana na jaribu kunikopikopi udogo, sijui kama ametumwa. Siku nyingine basi, bye bye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.